Hali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika sehemu ya 4 ya mkasa huu wa kweli unaokwenda kwa jina la Why Me, unamuhusu dada Angelika ama tunaweza kumuita Angel. Sehemu ya tatu tulishia pale ambapo Angelika alikuwa akiambiwa kwamba anakwenda wapi. Si mwingine aliyokuwa akimwambia maneno hayo, ilikuwa ni nafsi yake. Waenda wapi wewe Angelika? Emtazama nyuma, huenda ukapata riziki kwenye dampo hili. Toka lini ulianza kuokota mabaki ya vyakula? Hebu tuwahi kwa mama nyumbani, anatuhitaji zaidi ya anavyohitaji chakula. Nafsi ya pili ilinieleza hivyo. Kwani wale wanaokota wametofautiana nini na wewe? Wamemkosea nini Mungu? Walikosa kama wewe. Hebu tafakari, mama atalala na njaa kweli? Hata kitu cha kudanganyia tumbo tu. Nafsi ya kwanza ilizidi kunieleza, twende twende Angelika, unajichosha sana, uwe sio kuwa kama wale. Nafsi ya pili iliniambia hivyo. Sawa, kama upo tayari kuonekana msichana mdhaifu mbele ya mama yako, tuondoke. Ila kumbuka, leo ukirudi mikono mitupu itakuwa siku ya kwanza kumwangusha mama yako. Nafsi ya kwanza iliniambia tena. Yalikuwa majibizano ya mawazo ya nafsi yangu kichwani mwangu mwenyewe. Nilijiona bora nijaribu leo kuliko kurudi mikono mitupu kwa mama. Niligeuka na kuelekea moja kwa moja kwenye dampo. Baada ya dakika kama 5 hivi za kuchakua chakua huku na kule, nilifanikiwa kupata mfuko wenye rangi nyeusi. Nilipofungua ndani yake nilikuta mfuko mingine midogo midogo miwili. Kwa haraka nilifungua. Mfuko wa kwanza ulikuwa na sausage paketi 2, na mfuko wa pili ulikuwa na mkate. Nilipiga goti na kunyanyua mikono juu mbinguni na kumshukuru Mungu. Sikujali kama nilipata jambo. Nilichojali ni riziki popote, na leo Mungu kaamua kunishushia kwa njia tofauti na siku nyingine. Iko ndio nilichojiaminisha moyoni mwangu. Sikutaka kugeuka tena nyuma. Nilikazana kwa mwendo wa kuitafuta njia na kurudi mtaani, maana nilikuwa mbali sana na mtaa wa nyumbani. Dakika 50 zilinitosha kunifikisha nyumbani. Kiza kilishatanda mawinguni. Mama, mama yangu, amka. Nilimwamsha mama Angel, nilimkuta ameshajilalia. Oh, mwanangu, umerejea? Ndio mama, umeshinda salama? Ya, nimeshinda salama mwanangu. Nimekusubiri mpaka usingizi umenichukua jamani. Ah, inaanza kuzeeka sasa eti binti yangu eh. Mama alinijibu na utani kidogo, akauweka kwa mbali katika maneno yake. Ndio. Aya bibi kizee, amka tule sasa. Tena deka, deka kabla sijakuletea mjukuu akakubana bana eh. Yalikuwa maneno ya furaha baina yetu. Muda huo huo wa kiza kinene. Kwenye pagara hilo lililowekezwa na nyasi na viroba juu madirishani, mashuka yakining'inia mlangoni kwenye nafasi ya mapanzia, niliona ni vyema nianze kumlisha mama ambaye alionekana na usingizi ambao niliukatisha kwa kurejea kwangu. Wow, umetoa wapi tena hizi jamani? Wataka sausage mama, sio mkate? Aswa binti yangu, muda mrefu sijala sausage wala nyama. Mama alitoa kauli hiyo kwa msisitizo mwingi huku akicheka. Niliamua kufungua na kumpatia sausage ili mama yangu moyo wake uridhike. Nimetosheka Angel, naomba ninawishe nilale sasa ili na wewe ule. Kauli hiyo nilipokea na kuamua kwenda jikoni kumchukulia mama maji aweze kunawa. Ilinichukua dakika kadhaa kwa kutafuta kikombe. Angel, Angel mwanangu, nakufa. Naomba usaidie. Nashindwa kuhema, kifua kizito. Angel, why? Sauti ya mama kulalamika ilinikuta nikiwa bado natafuta kikombe. Niliacha kutafuta kikombe na kurudi haraka kwa mama. Nini tatizo mama? Mama alishindwa hata kujibu na kubaki akitapatapa. Nilitoka nje kwa haraka na kuita majirani, ila hakuna jirani alisubutu kunisaidia. Tulikuwa tukizaraulika sana mtaani kwetu, tukionekana kama ombaomba.
na hakuna alojishughulisha na uwepo wetu hapo, si kwa muda wa shida wala muda wa furaha. Nilirejea ndani, niliamua kumpatia huduma ya kwanza, ila hali bado ilizidi kuwa mbaya sana. Nilimfunika mama vyema kwa kuwa nje kulikuwa na dalili ya mvua. Nilianza kutafuta maduka ya madawa ili nipate msaada wa kitaalamu zaidi, ila kila duka nililokuta liko wazi waligoma kunipa msaada wa kwenda na mimi mpaka nyumbani. Niliomba hata dawa, ila hakuna aliyejali. Ombaomba na maskini kama mimi eti kunipa dawa bure pasipo na pesa. Niliamua kwenda mtaa wa 4 kutoka mtaani kwetu. Kulikuwa na duka la dawa. Muda ulikuwa kama saa 4 hivi kwenda saa 5. Walinielewa na kunipa dawa na kuniahidi kesho watafika nyumbani kumtazama mama kwa vipimo zaidi, kwa kuwa muda wao wa kazi ulikuwa ushaisha. Sikujali, nilichojali mimi ni maelezo na dawa nilizopatiwa. Kwa haraka nilianza kukimbia kurejea nyumbani. Mama, jikaze, nisubiri kidogo mwanao, nipo njiani. Nilipofika mtaa wa mwisho, kabla ya kufika nyumbani nilisimamishwa na gari la polisi. Kwa muda huo alikuwa doria. We binti, mbona kimbia kimbia kama nchi ya babu yako hii? Umetoka wapi saizi? Saa 5 hii. Nilieleza wale maskari. Kwa idadi walikuwa 7 ndani ya gari, kulikuwa kuna raia waliokamatwa tayari kama 4 hivi. Binti. Baada ya maelezo, mmoja alicheka na mwingine wa kike alinieleza, tumekutana na wasichana kama wewe wanaotoa sababu za uongo kama zako. Wewe ni changudo, panda kwenye gari. Kauli hiyo ilihitimishwa na kofi lililotoa usoni mwangu kutoka kwa mwanamke yule. Nilijikuta natokwa na machozi, tena machozi ya maumivu, ukichanganya na lile kofi na kuona kwamba napotezewa muda utakao nigharimu kumpoteza mama yangu pia. Afande, hapana, naombeni mnielewe. Kama mniamini, twendeni duka nilochukua dawa, mtaa wa pili kutoka hapa. Tunapoteza mafuta na muda wetu. Tukikuta unatuzungusha, tutakacho kufanya. Maybe malaika wa zamu anaweza kukutetea. Sawa polisi. Afande, washa gari, fuata barabara inayoingia mtaa wa pili kutoka hapa. Sawa afande. Gari lilianza kuondoka maeneo hayo yaliyokamatiwa. Baada ya dakika kadhaa tulikuwa mbele ya duka la dawa. Nilihisi kuishiwa nguvu na matumaini baada ya kukuta tayari duka la dawa limeshafungwa. Hakuna hata dalili ya mtu. Stupid wewe. Unaona muda wetu ni wa kuchezea eh? Kahaba wewe usijua hata kuoga. Hapana jamani, nisameheni. Huenda wamefunga, ila ni hapa. Haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mungu wangu. Shenzi kabisa. Kauli hiyo ilisindikizwa na kitako cha bunduki na tusi hilo nililopewa. Nilibamizwa kwa nguvu juu ya paji langu la uso. Nilianza kusikia kizunguzungu, mwishowe nilijikuta ni damu tu ndizo zilizochukua nafasi ndani ya mwili wangu. Mtoto wa maskini mimi Angelika, binti wa mzee Paulo wa pili. Mama! Mama! Ni neno la kwanza linatoka kwa sauti baada ya masaa machache ya kuzimia. Hebu tuachie kelele wewe mtoto wa mama. Saa 8 yote hii usiku unaita mama sehemu kama hii. Du. Nilitazama huku na kule. Nilikuwa ndani ya chumba kidogo chenye kiza kinene. Sauti za panya na mbu zikitawala eneo hilo. Pua zikipata mshangao wa harufu kali ya mikojo, mchanganyiko na jasho za wanadamu. Vyote hivyo vilinipola utulivu na amani ya pua yangu. Nilitamani kusogeza hata kidole au hatua moja mbele ya eneo hilo nililojikuta nipo. Nilitamani kusogeza hata kidole ama hatua moja mbele ya eneo nililojikuta nipo baada ya kuamka, ila hata robo sentimita nilikosa. Haikujalisha udogo wa chumba, ila kilifosiwa kubeba. Haikujalisha udogo wa chumba, ila kilifosiwa kubeba mkusanyiko wa watu wengi sana. Nikiwa bado na maswali mengi na mshangao mkubwa, Nilianza kupata maumivu makali mbele ya paji la uso. Kumbukumbu nazo zilianza kurejea kwa haraka sana. Nilijikuta machozi tu yakinibubujika kwa kasi, mithili ya gari iliyokosa breki mbele ya mteremko mkali. Akili zilianza kutambua ni wapi nilipo kwa muda huo. Nilikuwa ndani ya sero, ndani ya jengo la polisi, ambao wale walionikamata usiku wanafanya kazi hapa. Nje ni miti tu iliyokuwa ikiimba sauti ya mateso iliyotokana na upepo mkali. Masikio yangu yalisikia vyema sauti hiyo. Bati lilikosa pa kujificha mbele ya matone makali ya mvua iliyokuwa ikiendelea kunyesha kwa wakati huo. Nilijikuta nikitamka tena kwa msisitizo, "Mama!" Acha kuumwa kwake, angevumilia mpaka kesho. Ila nyumba tunayoishi si imara, pale tuliezekwa tu kwa nyasi. Muda wote mvua ikinyesha, ni mimi ninayekuwaga nikimfunika mama. Tena namfunika na mifuko mikubwa ya lailoni, kisha namkumbatia kupasha mwili wake joto. Afande, polisi, jamani, mtoeni mtoto wa mama huyu. Anatukata steam za usingizi ujue. Kupaza sauti yangu ilileta kero na tabu kwenye masikio ya watu waliokuwa ndani ya sero hiyo. Ila wao walikuwa kwenye utulivu na kukubali yote na kuituliza miili yao chini ya sakafu iliyojaa baridi na uchafu mwingi. Japo walinikoromea, ila sikujali na kujipa moyo kwa kuwa wao hawakuwa na cha kupoteza, ila mimi kilikuwepo cha kukipigania. Huenda nikikipoteza basi itakuwa ni anguko langu kubwa maishani. Afande, mamangu! Niliita tena kwa sauti kubwa iliyojaa mateso. Ebu ekenge, ebu ekenge maji, tuachie kelele, tuna kazi nyingi za kufanya. Mamako, mamako, kazaa dunia, mbwa wewe. Mamangu ni mgonjwa sana na tunaishi kwenye boma, na wasiwasi na hii mvua inaweza kuishia mwilini kwa mamangu. Kwa hiyo nataka sisi tuzuie mvua ama nataka tukutafutie nyumba nzuri utoke hapo kwenye boma ama? Sisi ni askari na sio kikosi cha uokoaji. Kwa amani ya Mungu naomba unyamaze kabla sijaja huko ulipo. Sauti ya askari ilionekana inatokea mbali kidogo, kama chumba cha tatu kutoka kwenye selo. Niliamua kupambana kutoka nyuma ya chumba hiko kidogo mpaka mbele palipokuwa na nondo zenye ujazo, nikiwa na imani mahali hapo naweza kusikika vyema. Muda wote huo machozi tu ndio alikuwa ni sawa na kioo cha nafsi kilichojaribu kuonyesha muda huo moyo wangu unapitia nini. Askari, naomba msaada, naomba sana. Na imani mmenikamata kimakosa. Mamangu ananihitaji sasa hivi, hana msaada, na kama kibaki kimpata sitaweza kujisamea nafsini mwangu. Baada ya kuzungumza kauli hiyo, hakuna aliyejibu tena. Badala yake nilisikia hatua za miguu zikija usawa wa eneo hilo nilipo. Walikuwa askari wawili wa kike. Mmoja alikuwa mfupi ila mnene, pia alikuwa na nyama nyama hivi. Wa pili alikuwa mfupi pia ila mwembamba, alikuwa amevaa nguo za kiraia. Hawakuniongelesha. Walifungua geti la sero. Nilijawa na imani kilio changu kimesikika na sasa naachiwa huru. Mawazo yangu yalikuwa tofauti kabisa na wadada wale ambao tulitofautiana sana. Wao wanalinda raia na mali zake, nami ni raia. Mmoja alivua mkanda. Wakati huo huo mmoja alinivuta kwa nguvu nje, jambo lililonifanya nipate mshangao na uoga kwa wakati mmoja. Tumejaribu sana kuwa wapole kwako, ila naona upole wetu hauna maana kwako. Basi ngoja tufanye vitendo, sawa? Wewe ni nani wa kutufundisha kazi? Binti, leo umeingia 18 za nyuki, wacha tukupe asali. Songe. Kauli hiyo ilikuwa ni sawa na go ahead kwao. Nilianza kupokea kicheko cha mbwa kichaa, wakipokezana mwili wangu kama kifaa cha kuchezea ama kufanyia majaribio ya nguvu za uimara wa nguvu zao.
Sikuwa na cha kusema kilichoweza eleweka kwa maaskari hao, wakanielewa. Sikusita kuwaeleza nataka kuondoka hapo, jambo lilozidi kudondosha matone ya mafuta ya hasira ndani ya moto waliouwasha mwilini mwao. Walinipiga sana, tena sana, mpaka waliporidhika na kubaki kunitazama kwa hasira, miili yao ikimwaga jasho. Alikadhalika kwangu, jasho likichanganyikana na wingi wa damu zilizodondoka kutoka kwenye mipasuko juu ya ngozi na midomo yangu. Nahitaji kwenda kwa mama. Nilibaki na msimamo wangu, ingawa alinitesa sana, ila bado haikutosha kumsahau mama yangu kwa uoga wa mateso yao. Usitutafutie kesi ya kukupiga mpaka tukakuua, sawa? Afande Goli, saa ngapi saizi? Saa 9 inaelekea na nusu. Unataka kufanya nini tena? Tumwachie huyu malaya. Siwezi kuendelea kukaa naye hapa, nitapata kesi bure. Sawa, fanya kilicho sahihi. Waliniamuru kutembea mpaka sehemu ya mapokezi. Nilikuwa nikitembea kwa kunyata kutokana na maumivu ya kila kona ya mwili wangu. Je, kuna chochote ulichokamatwa nacho? Ndiyo, mfuko wa dawa za mama. Patieni hizo dawa na mfunge daftari la mashtaka yake. Walifanya hivyo watu wa mapokezi na kuniruhusu. Machozi yaliambatana na uchungu juu ya furaha yaliyofurika machoni mwangu. Machozi yaliambatana na machungu juu ya furaha yalifurika mashavuni mwangu. Nilikumbatia mfuko wa dawa za mama yangu taratibu, nilitoka mpaka nje ya kituo. Nilitizama angani, mvua na radi hazikukoma. Zilizidi kulifanya anga kutisha zaidi na kiza kinene kilitawala. Zilizidi kufanya anga kutisha zaidi na kiza kinene kilitawala muda huo. Mama ndio jina la kwanza nililolikumbuka. Nilikumbuka kuwa inanipasa kuwahi nyumbani. Kuna mwanadamu ambaye ni kila kitu kwangu. Sasa alikuwa anahitaji sana msaada wangu. Nilijikaza na kujitia ujasiri mwingi moyoni mbele ya kiza kinene cha kumtisha hata mchawi. Hatua zilizidi kupatafuta nyumbani. Ilinichukua masaa kama mawili kufika karibu na nyumbani. Tulikuwa naye mwanadada Angel akitupa mkasa wake wa kweli uliomkuta katika maisha yake. Je, nataka kufahamu baada ya kufika nyumbani ni kipi kilikuta? Atamkuta mama yake salama kweli na mvua ile kwenye lile pagala? Usisite kuungana nami katika episode ijayo. Ulikuwa nami Leila Timboya.